Kule msikitini tukachukua watoto wote, ikaja kwetu tukachukua watoto wote, ikaja kwa kina yule pale, tukachukua watoto wote, ndo tukachukua na ule Shedraki, ndo tukaenda Dampo. Tulivyoenda Dampo ndo tukakuta kuna maji. Mwalimu akamuuliza anko, hapa tutapita kweli? Anko akaanza kucheka, ndo tukapita pale, ndo tukasukumiwa kule na maji kwenye mti, ndo watu wakaja wakatusaidia.
Ndo maji ya mto Themi yanamwagikia kwenye mashamba, yani kuna sehemu kubwa kweli mashamba, maji yote ndo yanamwagikia huko. Na wakati tunaenda kufuatilia mto polepole, tukakutana na mwili wa kwanza, mtoto anaitwa Abigaili. Tumeambiwa jina lake, mzazi wake anaitwa Abigaili Peter Shayo. Wa pili sijamtambua jina lake, ni mtoto mdogo, labda anaweza kuwa na miaka 7. Na mwingine wa tatu sijamtambua. Na mpaka tunaondoka kumjaribu kuwachukua wale kuwaleta na gari la zimamoto hapa Murieti. Kuna wakati tunaondoka pia tukabahatika kupata taarifa na jamaa zetu wanakijiji kule, wakatuambia kuna mtu mwingine mtu mzima. Sasa sisi tumetangulia huku Murieti kuwaleta kwa hifadhi ya watoto kwenye chumba cha mochwari. Kwa hiyo tunasubiri tu kwa hapa, tunasubiri wale tuwatambue na wale ndugu zetu ambao wamebakia nyuma.
Mambo ilivyokuwa, dereva wa IC ambaye inasemekana ni gari ya shule ilikuwa inaenda kufuata wanafunzi. Alivyokuwa anaenda kufuata wanafunzi, akaambiwa mara ya kwanza, bana, ukirudi usipitie mazingira haya. Lakini kulingana na ugumu wa kichwa dereva, yeye alivyotoka kufuata watoto kupeleka shule, akarudia kupita kwenye ile ile njia ambapo kwenye ile korongo ilikuwa maji imeshaongezeka na maji ilikuwa inatoka kwa kasi sana, inapita kwa kasi. Sasa kulingana na maji kuwa inapita kwa kasi, yeye akalazimisha gari kupita pale na alishaonywa usipite hapo tena.
Katika juhudi zetu za kuokoa kwenye kuparangana kuokoa kutafuta miili ya hao wanafunzi, tukakutana na shati la shule la wanafunzi, lakini bado tuko mazingira ya kujitahidi kupambana katika juhudi zetu katika kuokoa watoto, lakini imekuwa mtihani ni mgumu. Kuna mahali tumekuta ni nani bahari, kama bahari ni parefu. Sasa tumeshindwa kuingia kwa sababu pana ni parefu sana. Sasa tumekuja hapa ili tupate ukombozi, kama tunapata kama tukaweza kupata kama kamba ili tuweze kuingia hapo tukaangalia kama tukakutana na hiyo miili.
Kweli leo majira ya asubuhi tulipokea majeruhi wanne ambapo watoto walikuwa ni watatu na mwalimu alikuwa ni mmoja, ambao inasadikiwa kwamba alipata ajali ya gari kuzama kwenye mto na kusombwa na maji. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba majeruhi wanaendelea vizuri na afya zao zinazidi kuimarika, na ni ukweli ni kwamba tumepokea miili 6 ya watoto ambao wamenusurika, ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo. Na miili yao yote iko imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kituo cha afya Murieti. Manusura wanaendelea vizuri na hali zao zinaendelea kuimarika, watoto wako vizuri kabisa, na mwalimu kidogo ndo amepata mshtuko kutokana na ajali ile.
Majira ya saa 12:45 za asubuhi, ambapo gari lenye namba za usajili T 496 EFK aina ya Toyota Hiace la shule ya msingi Memorial ambalo lilikuwa limebeba wanafunzi wa shule hiyo kutoka kwenye majumba yao kuwapeleka shuleni wapatao wanafunzi wanane kama sijakosea, na pamoja na mwalimu ambaye ni matron, lakini pia na dereva wa gari hilo, nafikiri pia na tingo kama nitakuwa sijakosea sana, kwamba gari hilo baada ya kufika eneo hili kwa uzembe, dereva hakuweza kuchukua tahadhari na matokeo yake akawa anapita kwenye hili korongo na kupelekea gari hilo kusombwa na maji. Kwa baada ya tukio hilo kutokea, gari hilo kusombwa na maji, hatimaye vijana watatu ambao ni wanafunzi waliweza kuokolewa kwenye eneo la tukio wakiwa hai, pamoja na dereva wa gari hilo pamoja na matroni aliyekuwa na watoto hao waliokolewa wakiwa hai. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Tanzania tuko pamoja na nyinyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na vijana wetu hao. Lakini niwaahidi kwamba Tutachukua hatua kali dhidi ya dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo, kwa sababu ajali hiyo imechangiwa na uzembe mkubwa wa dereva kutokuchukua tahadhari ya kuepuka ajali hiyo, kwa sababu maji yalikuwa yako mengi, ilikuwa ni wajibu wake yeye kuweza kuchukua tahadhari kwa kuepuka hayo maji kwanza yapungue, ndipo aweze kupita. Sasa kwa uzembe huo, jeshi la polisi lazima tuchukue hatua kali kwa mujibu wa sheria, na yupo mahabusu ya polisi kwa ajili ya hatua zingine za kisheria.